Waswahili wenyeji wa mkoa wa Tanga, hasa kwenye kabila la Wadigo ama wana Chidigo, wana msemo wao mashuhuri sana unaosema kwamba usinene ukamara, yani usiseme ukafika mwisho ama usiseme ukamaliza maneno. Ndicho ambacho naweza kusema. Sauti hii ni Isike Fred the El Capitano, na hapa nakukaribisha tena, karibu na ukaribie, kaa kitako na utulie, madini ya kimichezo nikulishe ufurahie, mie ndiye mie mwanagenzi kwenye michezo. Na leo hii kubwa ni moja tu, unamkumbuka bondia Hassan Mwakinyo kile alichokifanya tarehe 27 mwezi wa kwanza katika kisiwa cha Karafuu, kisiwa cha Zanzibari pale Unguja. Alikwenda kumkandamiza bondia kutoka nchini Ghana Elvis na kuibuka na ubingwa WBO Africa, ubingwa mkubwa zaidi katika historia ya nchi ya Tanzania. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ama kwenye ukurasa wake maalum kabisa ameendelea kuwakanda na kuwakandamiza mabondia wengine wa Tanzania kwa kutuma ujumbe mzito zaidi ili waweze kujua nini maana ya kuwa bora kwenye ulingo, lakini pia kuwa bora nje ya ulingo. Maana yake ni kwamba kulinda chapa ama brand zao. Bondia Hassan Mwakinyo ambaye ameandika ameweka picha akiwa amevaa jezi, akiwa na nywele zake waru waru, akiwa amevaa mawani ama miwani, lakini pia akiwa amevaa mavazi ya mazoezi, akiwa anajiandaa kabisa aidha kwenda mazoezini ama kwenda kwenye mchezo fulani. Hapa Hassan Mwakinyo ametumia picha nzuri kabisa na kuweka ujumbe mzuri kabisa, ujumbe ambao kwa mabondia wengine ambao wanaweza kuchukulia kama ni kejeli ama dhihaka, lakini kwa mabondia ambao watakuwa na utimamu wa kufikiri, huu ni ujumbe muhimu sana kwao. Na mnukuu Hassan Mwakinyo: niwape elimu kidogo wa sera zangu, biashara ya ngumi ilivyo duniani kote, cha kwanza inakupasa uwe smart, muonekano wako, sababu ndio unabeba maana yako nzima, na maongezi na promota yanaanzia hapo, na sasa ndio utajua thamani yako. How come unakuta mtu anajiita bondia mkubwa na mpaka leo hii akilala anashusha chandarua, na kuna emoji za kucheka hapa. Kijana mdogo anaishi maisha ya miaka 20 nyuma. How bondia uko mazoezini umevaa kama umetoka kunusurika ajali. Hiyo ndio post ama huo ndio ujumbe ambao Hassan Mwakinyo ameutupia kwenye mtandao wake wa Instagram. Hapa ambacho nini nataka ukichukue hapa, kuna ujumbe unakwenda kwa kina Twaha Kiduku, Mfaume, lakini pia sio hivyo Selemani Kidunda, pia Idi pia Lali na mabondia wengine wote wakubwa kama kina Dula Mbabe na wengineo. Hapa anazungumza masuala ya branding, hapa anazungumza masuala ya labeling, hapa anazungumza masuala ya promotion, lakini hapa anazungumza pia namna ambavyo bondia na mwanamichezo yote na mtu yoyote kwenye maisha yako, kwenye kile unachokifanya, cha kwanza inakubidi uwe smart. Kadiri ambavyo unakuwa nadhifu kimuonekano, kimavazi, ndio rahisi pia kuwa nadhifu kwenye mazungumzo, na maanisha kuwa smart kwenye na weledi mkubwa kwenye mazungumzo. Hassan Mwakinyo amejipambanua sana kwenye hilo eneo. Lakini ukiacha hivyo alivyozungumza Hassan Mwakinyo, ikumbuke pia siku ya wiki hii mwishoni mwa juma lililopita, Hassan Mwakinyo alikwenda kutangazwa kuwa mwanamichezo bora wa TASWA, chama cha waandishi wa habari za michezo, kwa mwezi Januari. Tuzo ambayo Hassan Mwakinyo anakuwa mwanamichezo wa kwanza kwa mwaka 2024 kuibuka mshindi. Lakini ukiacha hivyo, kwenye ukurasa wa Justin Case, mwandishi wa habari kutoka East Africa Radio, lakini pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo, na yeye pia ameweza kuposti kile alichokiposti Hassan Mwakinyo, lakini kwake ameongeza kitu kidogo. Anazungumza kwamba ni lazima kuna namna ambavyo hili andiko lina maana kubwa. Ameandika kama alivyoposti Mwakinyo, lakini yeye chini akaongezea maneno fulani kwamba ukisoma hili andiko la Hassan Mwakinyo ama Champez Colorado King Sultan wa Tanga Hassan Mwakinyo JR, unaweza kuona kama masihara, lakini Kuna elimu kubwa sana ndani yake. Branding. Branding ni the way ambavyo unaweza kuuza bidhaa yako na unavyoweza kuifanya bidhaa yako iuzike kirahisi, ionekane bora kwenye kundi la bidhaa nyingi zinazofanana. Nchi hii tuna mabondia wengi sana kama kina Pius Mpenda ambao wamekuwa wakilalamika kwenye mitandao ya Instagram kwamba kuna namna ambavyo mabondia wengine wamekuwa hawapewi nafasi inayostahili, na hicho ndicho ambacho Hassan Mwakinyo amewaacha mbali sana. Hassan Mwakinyo yeye binafsi amejipambanua sana tofauti na mabondia wengine wengi. Ukienda, sio siri, ukienda kwenye baadhi ya kurasa za mitandao ya kijamii za mabondia ambao tunaona wakubwa, kuna vitu tunaviona ambavyo viko kwenye hali dhoofu sana. Unakuta bondia mwenye mkanda mkubwa tu, lakini ukienda kwenye mfano kwenye platform yake ya mtandao wa kijamii kama Instagram, Twitter, TikTok, Threads ama Facebook, hata YouTube, unakuta hakuna vitu vinavyoonyesha huyu ni bondia ambaye amezungukwa na watu sahihi. Yani maana yake huyu ana meneja mzuri, lakini ana mtu wa picha mzuri. Maana yake kwenye management kuna sehemu anafemea. Unaweza kukuta mfano mabondia wakubwa kama Mfaume, Pius Mpenda, anazungumza Dullah Mbabe, Twaha Kiduku, hata picha wakati mwingine kupata nzuri ili uitumie kwa sisi waandishi wa habari wakati mwingine inakuwa ni mtihani. Lakini ukienda kwa Hassan Mwakinyo hichi kitu tofauti. Amejaribu kuweka picha ambazo zina quality ama nikiwa na maana ubora wa hali ya juu, lakini pia zikiwa na maudhui yenye ujumbe sahihi sana. Lakini pia Hassan Mwakinyo amekuwa ni mjanja, amekuwa anajua sana kufanya fashion, namna gani aonekane kwenye nywele, aweke mtindo gani wa nywele kwa tukio gani, avae miwani gani, avae nguo gani. Kwa hiyo wakati mwingine Hassan Mwakinyo anawaacha wenzake mbali sana, labda inaweza kuwa pia ni sababu ndogo ndogo ya kupelekea kumuona kwamba anaringa mjivuni na mambo mengine. Lakini eneo ambalo Hassan Mwakinyo pia ni mbobezi na ni bora sana ni kwenye eneo la kuzungumza. Hili ni tatizo sugu kwa wanamichezo wengi Tanzania, lakini sio kwa wanamichezo, hata kwa wanasiasa na watu wengine wa kada mbalimbali wamekuwa hawana ujuzi ama uwezo wa kuzungumza mbele ya hadhira ama kuzungumza mbele ya jamii. Hassan Mwakinyo amekuwa anajua namna gani anaweza kutrigger hisia za wapinzani wake kibiashara, lakini pia anaweza kutrigger pia hisia za watu ambao wanatamani kumuona yeye akifanya kitu. Kwa sasa kuna pambano kubwa la subiriwa kwa hamu la Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Lakini namna ambavyo Mwakinyo amekuwa akihandle hii situation inakuonyesha kama hataki kupigana, lakini kwa kibiashara unajua Hassan Mwakinyo anataka wakipigana pambano lake na Twaha Kiduku, basi kwa kumekuwa fedha nyingi ambazo zitafungua dunia mpya ya thamani kwa mabondia wa Tanzania. Hili ndio lengo lake kubwa ukimsikiliza kwa makini sana. Hivyo mabondia kama kina Ibra Class na wengine kina Said Chino wana nafasi ya kulinda mitazamo yao. Lazima uwe smart kwenye mavazi, smart kwenye kuzungumza ili ulinde bidhaa yako ambayo ni ya ngumi. Branding imezungumzwa hapa. Mimi nakomea hapa na huyu ndio Hassan Mwakinyo JR kutoka mkoani Tanga. Mimi ni Isike for the Eli Kapiti. Chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.